Sasa umenielekeza mahali pabaya mama.
Unasema wewe. Mimi nakuuliza ati mimi kitu ya kwanza nakuuliza kitu ya kwanza ukaniambia niende kama ninapita gate hivi.
Vitu zangu zipotee kwa ajili yako. Mali yangu ipotee kwa ajili yako.
Ati niende ati utapitia sibiro.
Eh, itabidi. Itabidi.
Wewe una adabu wewe.
Mama.
Si unjaribu.
Mama.
Nakuuliza wewe huwezi nipatia heshima.
Usitandike mamako, usitandike mamako.
Si unjaribu kunipiga. Unajua mimi naweza mimi nakwambia ukijaribu kunipiga wewe.
Takupea tu heshima ya umama lakini najua umenizaa lakini ndio nakwambia title deed zangu, logbook zote utarudisha.
Eh? Yaani wewe una heshima na mimi wewe.
Utarudisha mama.
Ati unaniambia ati niende, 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 niende wapi?
Utarudisha, utarudisha. Upite ukienda.
Eh? Eh? Si unjaribu kunichapa na hii mkono uone nikilaani saa hii itakatikia hapa, itakatikia hapa hii mkono.
Fanya tu vitu kunafanya zote utoke uende. Pita tu ukienda, pita tu ukienda, acha ikati.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, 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 wow. This is PASTA SHOW. Of course, the most amazing channel, the best currently. Kwa sababu hapa maneno inawakanga sana hapa. Hapa maneno huwaka sana, and of course we are here once again. Mam, karibu sana.
Asante.
Welcome, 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 welcome. Salimia watu.
Hai. Habari zenu? Mamake Kelly.
Uko na furaha ya nini? Kwani documents zimepatikana?
Sina raha hata kidogo.
Document hazijapatikana.
Sina raha hata kidogo.
Kwa nini?
Ukiniangalia hivyo, unaona mimi niko kweli na furaha kidogo hata kidogo? Sina hata furaha. Hasira bado iko juu. Bado document hazijapatikana. Document hazijapatikana. Na ninashangaa sana ni nini inaendelea kati ya huyu kijana yangu na Steffi huyu, na niliacha nimefukuza na ninawapata hapa wakiwa wawili. Sijui ni nini inaendelea haswa. Document bado sijapata. Bado nazidi na kutafuta tu. Na mwenye nilikuwa nafikiria ama na msuspect kama ako nazo, hata simpati. Simu yake ni mteja. Na haonekani. Sasa ndio nimekuja hapa Kelly anielezee ni nini anacheza cheza hapa na mimi. Kwa sababu hata yeye ni kama anajua mambo ya hizo document vile zimeenda.
Unasema ni wewe anataka kuhangaisha.
Ati anasema nini?
Nauliza, unaona kama ni wewe anataka kuhangaisha nazo?
Ndio, nimeona hivyo anataka kunihangaisha sababu mara si Stacy, si huyu mwanamke wako na yeye, si Violet. Sasa hata ninashindwa ni namna gani? Na document zinapotelelea tu hapo katika hao mama wawili, na nimejaribu kumuongelesha. Namuuliza kwani alileta katika hao wawili kwa nyumba, ananiambia hapana. Sasa mimi ndiye ananidaisha ati anataka hizo document. Ndio nataka aniambie saa hii. Kwani anataka kunihangaisha na unatakaje haswa? Ndio nimekuja nijue.
Mama.
Salimia watu kwanza.
Okay, hello our viewers, mimi ni Kelly MCA.
Salimia watu.
Habari zenu, ni Steffi.
Mama, naona umefika. Asante kwa kufika kwanza.
Ndio nimefika.
Sikia unaongelea mambo, mimi nataka logbook za magari na title deed zangu zenye nilikupatia hapa. Unaongea kuhusu mimi na Steffi. Steffi alileta hizo title deed, akaleta logbooks hapa kwa studio tukiwa mimi na wewe na wewe na huyu mwenye unasema huyu. Na wewe wakati ulitoka hapo ulitoka na huyu mama mwenye unasema mimi nilikuwa nimemweka ama niliwatuma kwenda kuishi kwake. Nilikupatia hizo vitu ama sikukupea?
Ulinipea.
Sasa iweje uanze kusema unataka ujue mimi na mimi Steffi na mimi ndio yafaa tujue mahali ziko. Wakati nilikupea ukatoka nazo hapa. Hizo vitu mimi nahitaji. Na lazima zitoke. Lazima zitoke. Those are my properties and I sweated for. Yenye huwezi toka nayo uende zipotee kwa mikono yako na mtu mwenye hatujui ulipea nani, unakuja kutuuliza sisi. Sisi hizi Steffi alileta hizi vitu hapa kwa studio. Zikapita kwa mikono yangu, tukafika kwa mikono yako. Na kutoka kwa mikono yako ndio zinakosekana. Hiyo michezo mimi sitaki. Nahitaji hizo logbooks, nahitaji hizo title deeds.
Kwa hivyo sasa wewe unataka kunichukulia aje? Hivyo unaniambia unahitaji document, unataka kunichukulia aje hapa?
Mama, unanipoteza.
Na tumekuwa na wewe kuanzia mwanzo, unajua each and everything, unajua wewe.
Mimi nataka mali yangu mama.
Sasa unataka mali yako, sasa ndio nakuuliza unataka kunichukulia aje? Ndio nakuuliza.
Nataka mali yangu. Si ati nakuchukuliaje, lakini nataka mali yangu.
Tangu mwanzo nilikuambia wakati mimi nilikuacha hapa studio.
Songa hivi.
Wakati nilikuacha hapa studio, tulitoka hapa tukaenda na Fayo. Na wewe tukakuacha hapa ndani ya studio. Na wakati tuliachana na Fayo huko, nikaenda mimi kwa nyumbani na nikaenda na hizo vitu. Na wewe nikakuacha hapa na Steffi. Mimi nikaenda nyumbani na yeye Violet na yeye akaenda huko kwenye alikuwa kwake. Kwa hivyo sasa hawa mama wawili wako hawa wawili, huyu Violet huyu na huyu Steffi huyu. Ni kama mimi mzazi mnataka kunichanganya mimi.
Naomba nikuulize swali mama. Wakati mlitoka hapa, kati ya Vayo na Steffi, nani alibeba documents mwenye ulipeana kwa mikono? Wakati ulitoka studio, nani ulipea documents kubeba?
Nakuuliza aje? Document ulisiona ama kusiona? Sema la ama ndio.
Mimi niliziona hapa studio, niliziona nikaconfirm zilikuwa hizo.
Nakuulizaje? Wakati ulikuja nyumbani, uliniuliza document mamu siko wapi? Sema ndio ama hapana.
Ndio nilikuuliza.
Ehe.
Aha.
Haya, wakati uliniuliza nilikuambia siko wapi?
Ukaniuliza kuna mahali huwa tunaweka kwa kabati hapo juu ya kabati.
Ehe.
Ukaniambia ziko hapo. Nikasema ni sawa.
Akupointia.
Akanipointia ndio.
Nakwambia ni zile.
Ni hizo zile. So sikumaliza kwenda kuangalia ndani ama nilijua tu vile nilipea mama zikiwa sawa, zikitoka hapa zilikuwa hizo. Nikajua hazina shida hazina shida yoyote.
Ndio nakuuliza aje? Wakati nilikupoindia nikakwambia ndio zile pale. Ulisiona au hukusiona?
Si zilikuwa ndani ya bahasha.
Ndio, lakini hiyo bahasha uliiona
Sina kwambia ulinionyesha mahali ilikuwa nikasema ni sawa.
na ukasiona.
Nakwambia
Unajua ni swali nakuuliza. Kama wakati sililetwa hapa silikuwa ndani ya bahasha, si ndio?
ndio.
Na tukaangalia ndani tukapata kila kitu yote iko sawa.
Kila kitu iko sawa, yes.
Si ni kweli?
Ndio.
Nataka tuende step by step.
Ndio.
Tukaangalia tukaona iko sawa. Ndio. Si ilikuwa ndani na zile vitu zilikuwa ndani tukaangalia tukapata iko sawa.
Ndio.
Na wakati nilianza kutoka hapa, nikatoka nazo sikiwa tu hapo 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 kwa hiyo bahasha ndani. Na tukaenda nazo, na huyo mwanamke hakuna mahali alienda step mbali na mimi.
Steffi amevaa hiyo.
Fayo tulienda tu na yeye hivi kwa gate tu pale tu vile tu nilitoka hapa kwa studio nikaenda tu pale nikamwambia haya, nipatie mali yangu. Akanipea kifunguo, akanipatia document sikiwa kwa bahasha, na nikasibeba vizuri, nikaenda nikaweka kwa nyumba. Wewe wakati ulikuja uliniuliza siko wapi document, nikakwambia Kelly, document ndio zile. We mwenyewe ukiwa umekalia kiti ukasimama ukaangalia ukaona ndio hizo siko hapo. Muda si muda sasa mimi ni ukajua wewe siko na mimi nikajua siko ndani. Sasa muda si muda, sasa ona ile maneno sasa imeanza kutokea. Unaanza kuniambia ni mimi mambo ya document kweli ninajua. Mbora si mimi nilipeleka kwa nyumba nikaweka. Sasa ndio nilikuuliza tu, kwani imekuwaje hizo document zilibadilishwa? Na huyu madamu Wakati alikuwa hapa jana akararua hizo document. By the way, alirarua juu alijua zile original. Si alizirarua hapa?
Alirarua.
Macho ya kamera akararua hizo document.
Alirarua.
Na alirarua akiwa kweli ni zile real.
Hata hiyo ndio ilinishtua jana, manake mama, nikitoka hapa, ukitoka hapa hiyo studio tukikupeana hizo documents, Steph alileta documents hapa kwa studio na tukakupea kwa mkono. Sasa sijui Vayo leo ulimpea kama nani kubeba.
Sikiza na unisikize. Nilisema hapo nyuma baadaye nikasemaje? Nilikuwa nimeshika document na nilikuwa na mzigo wa manguo ambao tulikuwa mimi na wewe tulikuwa na agreement. Mam, huyo mwanamke simutaki. Umchukulie manguo zake umupatie aende. Na mimi nikashikia, nikapatia Vayo anishikie. Si kumupatia atishika sikae kwake. Nilimwambia nishikie hapa. Ndio nipate nafasi ya kufanya nini? Ya kupatia Steffi nguo. Nikampatia. Na mimi document nikatoka nazo. Kifunguo ya gari uko nayo?
Mimi sina chochote.
Eh?
Sina chochote sahi.
Iko wapi?
Mimi sijui. Maana hizo vitu ulitoka nazo hapa zote.
Kifunguo ya gari saa hii ninapoongea nikikuja hapo nimeipata juu.
Wapi, kwa nyumba ama?
Juu ya kabati. Kifunguo ile ya gari.
Penye mlikuwa mmeweka document.
Penye tulikuwa tumeweka, sababu mimi saa zile nilitoka studio.
Kwani umekuja hapa, umekuja huku na taxi ama umekuja na gari yako?
Nilienda
Nimetumia public means.
Si nimesema hizi vitu hapa.
So kama kifunguu ilipatikana kwa madhe.
sasa sikiza kwanza nimalize. Wakati nilienda niliwekelea document kwa kabati juu na nikawekelea kifunguo juu. Sasa wakati uliniitisha nilete huku, mimi nilienda nikachukua, sikusikia kifunguo. Na by the way hata ndio nilikuwa nataka kukuuliza jana, mbona sijaona kifunguo? Sasa wakati hii mambo imetoka nikauliza hata kifunguo ya gari imeenda sitauzwa. Mimi nikaangalia nikaona kifunguo iko hapo ya gari. Lakini ile kitu iko mbaya sana ni document. Ndio zilibadilishwa. Na wewe wacha nikuambie Kelly, chunga usiwekwe kwa ngunia na wanawake. Nimekuambia chunga usiwekwe kwa ngunia na wanawake. Sababu hii mambo yote Kelly, wewe ndio umeisababisha. Wewe ndio umeisababisha. Na sijui sasa umekuwa mkubwa ukajiona wewe ndio Kenya yote. Yaani wewe umejiona wewe ndio Kenya. Ama ni nini? Sasa wanawake umeweka hivi. Kwani ni umewekanisha wanawake hivyo? Kwani ni manguo? Utakuwa unabadilisha, unataka hii unabadilisha hii, unataka hii unabadilisha hiyo. Huyu mwanamke unaanza kusema mambo ya Violet nini nini. Nani nilipeleka kwake? Na huyu alienda nani alimleta kwangu?
Ni sawa mama, lakini hatujakuja hapa kwa ajili ya hilo. Mimi nahitaji title deeds zangu, nahitaji logbooks za magari. Hizo vitu ndio mimi nahitaji.
Na ndio ninakuambia aje, kifunguo ya gari iko kwa nyumba.
Sitaki kitu kingine. Nataka title deeds.
Na hizo document unasema mimi nimekuambia wale watu wawili na suspect ni watu wangapi? Hao hao tu wawili. Hao wawili tu. Hao watu wawili tu.
Mama, mimi sitaki kujua. Wawe wawili, wawe watatu, wawe wangapi, mimi sitaki kujua.
Nimekuambia hao wawili. Hao wawili tu. Mimi nimekuambia hao wawili tu.
Mimi ninachotaka ni kile nilikupea.
Hao wawili tu.
I need my title deeds back, my logbooks back.
Ndio.
Sitaki kujua ati nani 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 hao wawili, mimi sitaki kujua. Wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne, I don't want to know. Na mama, hizo vitu zangu zisiporudi, tukitoka tu hapa pita tu ukienda penye unaenda, mimi sitaki kujua.
Penye ninaenda wapi?
Mimi sitaki kujua.
Nisaidie.
Ati nipite penye ninaenda?
Naomba.
Sitaki kujua. Toka tu hapo ukipita mahali utataka kwenda,
Ninapita
Tano, hebu nisaidie.
mimi sitaki kujua.
nipite nikienda wapi?
Ah, hapana.
Ati unaniambia niende yani hebu niambie kumaanisha na kuuliza kumaanisha kupita unamaanisha kupita aje sasa?
Mimi sitaki maneno yako mama. Mama, lazima title deed zangu zirudi. Yaani nimesema, umeona ile gate imekuingiza hapa?
Unajua sijakuelewa hapo. Unaniambia ati nipite, unasema nipite aje? Gate gani?
Nikikutoa tena, pita tu ukienda, usirudi hata kwa nyumba huko.
Wapi?
Sikuhitaji huko kwangu. Sikutaki.
Wapi hapo?
Kwangu sikutaki mama.
Ati nini?
Kabla hujarudisha hizo vitu kwangu hata usikanyage.
Ati niende nikipita.
Ah, enda tu.
Nikipita nikienda wapi?
Mimi sitaki kujua mama, kuja ukitoka hapa studio, either nikupate kwa gate kama uko na hizo title deed logbooks kwa mkono, Hapo tutaelewana.
Wacha nikuambie kijana yangu, wacha nikuambie, kama unakaanga hii dunia na maisha mazuri, saa hii ukijaribu kusema hivyo, nakwambia kijana yangu umekanyanga waya.
Bila hiyo no way. Bila hiyo no way. Mama, hiyo mali nilitolea jasho.
Nakwambia umekanyanga waya ya stima.
Hiyo mali nilitolea jasho.
Nakwambia umekanyanga umekanyanga waya ya stima juu hivi.
Hiyo mali nilitolea jasho. Haya.
Waya ya stima umeikanyanga juu.
Hiyo nilitolea jasho. Hatutaendelea kuzidi kupingana mama.
Wacha hivyo, ulikuwa unaniambia ati nisukume huyo mwanamke aende nini, unaniambia nikuwa sasa saa hii ndio utakuwa umekanyanga waya ya stima.
Mama, I need my title deeds back.
Ati unaniambia nitoke kama ninapita hivi. Nitoke kama mimi na wewe nani anaweza?
I need my logbooks back.
Na unajua si nyinyi watoto wa siku hizi hamuna adabu nyinyi.
Mama, sasa napigia soja kwa boma afunge hiyo nyumba. Sitaki hata uonekane kwa gate hapo, utafukuzwa.
Afunge, afunge.
Sitaki hata uaccess hiyo compound hapo.
Afunge.
Kama huna hizo vitu kwa mkono, ukitoka hapa juu mahali utapata hizo documents urudishe.
Anifungie mimi. Kwa hivyo mimi unanibeba kama mimi bibi yako vile ulisema atoke aende.
Sasa napigia security kwa nyumba huko. Hakuna mtu kuingia hapo.
Wapigie.
Na naambia hao sahi, bila hizo documents mami.
Hey.
Title deeds, logbooks, nini? Ah, hapana.
Upigie nani?
No, napigia security kwa boma huko.
Jaribu.
Afunge hiyo gate kabisa.
Zungumza.
Jaribu uone.
Kelly, msiende na watoto wangu.
Yeah?
Watoto wangu wasivuke hiyo gate. Watoto wangu wachwe pale pale. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni mchungu. Malaya yako na bado niko na umalaya wangu, sishtuki. Shika.
Watoto waachiwe watoto wa nani?
Mama na watoto upeane watoto kwa mama yao.
Waachiwe watoto wa nani?
Mama,
Watoto waachiwe wa nani?
kuanzia saa hii.
Nilikuwa ati nini unasema wewe?
Mama, kuanzia saa hii. Hizo kama utakosa hizo title deeds, ukose hizo logbooks.
Nini unasema wewe?
Hao watoto pia warudishe kwa mama yao saa hii.
Nini wewe unasema wewe?
Sasa umenielekeza mahali pabaya mama.
Mimi nakuuliza ati mimi kitu ya kwanza nakuuliza kitu ya kwanza ukaniambia niende kama ninapita gate hivi.
Vitu zangu zipotee kwa ajili yako. Mali yangu ipotee kwa ajili yako.
Ati niende ati utapitia sipiro.
Itabidi. Itabidi.
Wewe una adabu wewe.
Mama.
Si unjaribu.
Mama.
Nakuuliza wewe huwezi nipatia heshima.
Usitandike mamako, usitandike mamako.
Si unjaribu kunipiga. Unajua mimi naweza
Takupea tu heshima ya mama lakini najua umenizaa lakini ndio nakwambia title deed zangu, logbooks zote utarudisha.
mimi nakwambia ukijaribu kunipiga wewe. Yaani wewe una heshima na mimi wewe.
Utarudisha mama.
Ati unaniambia ati niende wapi?
Utarudisha, utarudisha. Upite ukienda.
Si unjaribu kunichapa na hii mkono uone nikilaani saa hii itakatikia hapa, itakatikia hapa hii mkono.
Fanya tu vitu kunafanya zote utoke uende. Pita tu kienda, pita tu kienda, acha ikatike.
Hii mkono ukajaribu kunichapa nayo.
Itakatika lakini zangu mali yangu hautacheza nayo.
Nini?
Mali yangu hautacheza nayo. Mwenye ulipatia mali yangu na yeye mkaibadilisha mkafanya nini?
Hakuna mahali mimi nimekuambia hakuna mahali naenda.
Hiyo haiko. Hiyo hakuna.
Na nimekuambia vile nimekuchapa hivi, unjaribu kurusha hiyo mkono.
Mali yangu itarudi. Mali yangu itarudi.
Uone saa hii nikukulaani. Wacha hivyo ulinichezea hapa na huyo bibi yako.
Mimi sihitaji laana zako, ndio nimekuheshimu.
Unanipandisha pressure.
Nimekuheshimu.
Narudi tena hapa unipandishe pressure.
Nimekuheshimu. Naweza kupea hata hii nyingine upige pia, shavu nyingine ipige pia.
Si upindue uone nikipiga.
Mama, mali yangu itarudi.
Mimi nakwambia kwanza, kama wacha nikwambie.
Lazima urudishe. Lazima utarudisha mali yangu.
Ati nimesikia mkiwa na ndilo ati na bibi yako ati kwa hivyo niende ndio mkuje mchukue watoto na bibi yako mrudiane.
Utarudisha mali. Na saa hii ujue hawa wajukuu wako hautazidi kukaa nao. Wanarudi kwa mama yao.
Nitafanya nao nini?
Wanarudi kwa mama yao.
Hivyo ndio umeamua.
Wanarudi.
Hivyo ndio umeamua.
Wanarudi kwa mama yao.
Wewe nilikwambia ile kitu umekorogewa wewe.
Enda unitafutie documents, title deeds, logbooks, hizo vitu zote nahitaji.
Wewe.
Unirudishie zote.
Nakwambia Kelly, ile kitu ulikorogewa jamani, nitafanya nini? Mimi ama nitaenda kwa mlima kwa maombi nikuombee.
Enda uombe.
Tena umeningeukia aje?
Enda uombe.
Unaweza ningeukia aje mimi?
Mimi kwangu sikutaki. Kabla hizo vitu zijapatikana mama, hakuna amani, hakuna na amani haitakuwa. Enda beba hizo title deeds, beba logbooks uniletee.
Nakuuliza ni nini wewe, ni nini ulikorogewa mimi haki?
Ah ah. Hapana hivyo mama, hapana.
Kwani mimi ile maombi ninaomba isikiki ama nitaenda nitafute waombaji waanze kuniombea wewe, waanze kuombea familia yangu?
Ah ah. Hapana,
Unaweza kuja kunikana hapa?
itabidi utafute translator katikati yako wewe na Mungu basi. Pengine maombi yako hasikii.
Ni nini tena sasa hiyo mambo juzi ni mimi nimepandishwa pressure na huyu kinyang'anyiro hii na bado mko na yeye.
Mama hapana, mama hapana. Hakuna. Ah ah.
Hiyo ndio plani mumeplani kuja kunifanyia nyinyi.
Hakuna. Hakuna.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show, your number one Pastor Show.
Wewe.
Let's meet in a bit. Kwani what's not happening?
Hapana.
Nimekuambia wewe ile kitu umekorogewa wewe.
Mama, lazima mali yangu irudi.
Nakuambia utaitapika.
Mali ulipeleka.
Utaitapika katika jina la Yesu.
Mali ulipeleka.
Utaitapika katika jina la Yesu.
Mali ulipeleka.